Kuna msemo wa Kiswahili, kabla hujafa hujaumbika. Ni msemo maarufu sana huo. Ajali imebadilisha maisha ya Joyce Kantande na kumfanya asalie kitandani, lakini kwa ujasiri wa azma ya kujishughulisha hajakata tamaa. Sasa ni mwalimu akiwa hapo hapo kitandani. Kwa mujibu wa Joyce, alichukua uamuzi wa kufungua darasa nyumbani kwake mara baada ya kupata ajali ya gari iliyomsababishia ulemavu wa miguu. Upendo Michael amefika nyumbani kwa mwalimu Joyce maeneo ya Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam.
Tafuta kama hii iko wapi, peleka mstari. Na hapa wewe.
Nipo nyumbani kwa Mwalimu Joyce Shujaa Kantande ambaye mwalimu huyu anafundisha akiwa kitandani na ni takribani miaka 18 tangu ameanza kufundisha darasa la awali, na ameanza kufundisha baada ya kupata matatizo ya ulemavu. Na nimefika hapa kubwa nikipenda kufahamu ni kwa namna gani ambavyo alipata ulemavu huu.
Matatizo haya niliyapata nikiwa na umri wa miaka 7. Nilipata ajali ambayo ilipelekea kuvunjika kwa uti wa mgongo. Lakini kutokana na wakati huo nilivyovunjika haikugundulika kwamba nimevunjika. Baada ya miaka miwili ikaleta kuniletea matatizo. Kwa hiyo baada ya kufuatilia matibabu ndo akagundua kwamba uti wa mgongo umevunjika na umeshaanza kuunga lakini hauungi kipasavyo. Kutoka pale yani nikaona sasa tena maisha yamesha, yani hata ule moyo kwamba hapa naweza nikaishi labda mwaka mmoja miwili, nikaona tena hamna kitu kwangu. Yani nikakata tamaa kabisa ya maisha, nikaona tena mimi maisha kwangu sio kitu.
Licha ya kuwa hana taaluma ya ualimu, Joyce ana kundi la watoto wanaowafundisha na baadhi yao kwa sasa wapo katika shule mbalimbali za sekondari.
Ndoto zangu katika maisha sikupanga kabisa kuwa katika hii taaluma ya ualimu, na wala sijakwenda sehemu yoyote kwamba nimesema nimesomea au vipi, lakini kutokana na ile elimu yangu na nilishaona sasa nimeshakosa kila kitu, lakini kwa nini ni kipoteze hata kile nilichokuwa nacho?
Pamoja na ujasiri wa elimu anayoitoa, kumekuwa na changamoto mbalimbali zinazomkabili katika kazi yake, huku kubwa ikiwa ni ukosefu wa vifaa.
Sina darasa rasmi, kwa hiyo siwezi kuweka bango pale kwa sababu nikiweka bango watu watajaa, nitakuwa sina kwa kuwaweka. Kitanda changu, chumba changu ninacholala ndo chumba changu, ndo darasa langu, ndo sebule yangu, yani ndo kila kitu. Nilikuwa naomba kama serikali inanisikia, nafikiri na mkono mwepesi, kuna mawaziri, kuna wabunge, waziri wa elimu, naomba anisikie ingawa siko rasmi.
Hawa ni baadhi tu ya wanafunzi ambao wanatoka maeneo mbalimbali kuja kufuata elimu inayotolewa na Mwalimu Joyce. Na kama unavyoona darasa linaendelea kama ilivyo shule zingine na madarasa mengine. Lakini pembeni yangu nina mwanafunzi ambaye ningependa kufahamu ni kwa namna gani ambavyo anamsikiliza mwalimu wake na ni kwa namna gani anapata uelewa kutoka kwa Mwalimu Joyce. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Dadisoni John.
Dadisoni nani?
Johni.
Mwalimu wako ni nani?
Mwalimu Joy.
Mwalimu Joyce. Anakufundisha vizuri? Unajua kusoma?
Eh.
Kuandika?
Najua.
Unajua kusoma na kuandika? Azam News pia ikazungumza na mmoja wa wazazi ambao watoto wao wamewahi kupita katika darasa la Mwalimu Joyce.
Akawa anasema mama, mimi sijiwezi. Ikabidi nimlete hapa kwa Dajoi, tukaongea. Dajoi akasema njoo mama Nyamali, mimi nitakusaidia mpaka nipo faulu, ukipata 200 300 utaniletea. Kweli Mungu alinisaidia, nilikuwa nafanya biashara yangu mwenyewe ya miogo, nikawa nachukua nampelekea hapa, mwanangu akawa anasoma. Kasoma kufika darasa 4, kweli alifaulu.
Mwalimu Joyce pia ametoa wito kwa watu wenye ulemavu kujishughulisha ili wasiwe tegemezi katika jamii. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.